Sehemu ya pili ambapo tutazama kwa upande wa magazeti. Karibu, nikianza na gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari kubwa inasema Shein rais halali wa Zanzibar. Ni kauli yake Rais Dr. John Pombe Magufuli, asema hakuna uchaguzi mwingine hadi 2020 na kupambana, amesema anapambana na wanasiasa, kupambana na wanasiasa wanaochochea chuki. Habari kamili basi ni ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Na habari nyingine inasema wanaoficha fedha majumbani wanahujumu uchumi, ni wasomi wanasema hivyo, wanapaswa kusakwa na vile vile kushitakiwa. Ni habari inayopatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Wasiosoma elimu ya juu walia kudaiwa mikopo. Habari kamili pia ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Na kuna habari picha hapa inamuonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akikagua mashine ya CT scan wakati alipotembelea kukagua kampasi mpya ya chuo cha afya ya sayansi shirikishi MUHAS eneo la Mloganzila lililoko jijini Dar es Salaam. Yuko hapa na mkuu wa chuo hicho, makamu mkuu wa chuo hicho cha afya na sayansi shirikishi Profesa Kahaya. Ni Habari Leo unavyoandika. Lakini Zanzibar Leo lenyewe kwa ukweli na uwazi nasema mpeni nafasi Dr. Shein, JPM anasema hivyo, awaonya wanaochezea amani, asisitiza uchaguzi mwingine ni 2020 na hakuna mtu kuonewa. Haya ni katibu mkuu wa Wizara ya Mawasiliano Mustafa Aboud Jumbe alipokuwa akifungua mafunzo ya uelewa masuala ya ulinzi na usalama wa viwanja vya ndege kwamba hakuna mtu kuonewa haya katika ukaguzi kwenye viwanja vya ndege. Lakini ukiachana na habari hiyo, kuna habari nyingine inasema JWTZ lisihusishwe na kisiasa. JWTZ lisihusishwe na kisiasa. Lakini ukiachana na habari hiyo, pia kuna habari nyingine ambayo iko katika ukurasa wa 7 ambayo inasema kesi za talaka za furika mahakamani, madai 2841 yamewasilishwa Mwanakwerekwe. Hiyo ni katika kipindi cha mwaka 2012 hadi 2016 katika gazeti hili la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, ndivyo linavyoandika. Jambo Leo, sauti ya jamii, uadilifu umenipofusha. Ni Kombe anasema hivyo, nilimwagiwa tindikali nikitumikia TRA, serikali imenitelekeza, imenitimua kazi. Ndivyo ambavyo gazeti hili linaanza, gazeti la Jambo Leo, ambayo imeonyesha picha ya kabla ya Bwana Kombe na baada hiyo kumwagiwa hiyo inayodaiwa kuwa ni tindikali. Lakini Chadema wajadili deni kumwokoa Mbowe NHC na kortini kwa kumuita rais ni kilaza. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, ikiwa imedokezwa katika ukurasa wa mwanzo wa gazeti hili la Jambo Leo. Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe linasema Magufuli atoa ujumbe mzito, asema wanaochezea amani watachezeshwa mchezo wasioujua kuucheza, amtaka Shein apunguze upole, watakaomshinda amnongoneze washughulikiwe. Ndivyo ambavyo gazeti hili la Majira linavyoonyesha katika ukurasa wa mwanzo, na habari inaandika katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na kuna habari picha hapa inamuonyesha Rais John Pombe Magufuli akisalimiana na naibu katibu mkuu CCM Zanzibar Vuai Ali Vuai jana katika uwanja wa Gombani ya Kale katika mkutano wa kuwashukuru wananchi wa mikoa ya Pemba. Picha ikipigwa na Ikulu huko Zanzibar. Lakini majambazi 15 yavamia chuo kikuu, yaua mlinzi na kujeruhi. Habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Sauti ya Watu Tanzania Daima lenyewe habari kubwa inasema kortini kwa kumuita JPM kilaza. Ni neno alilotumia rais kwa wanafunzi waliotimuliwa UDOM. Lakini majambazi waua mlinzi wachoma moto chuo. Habari inatoka huko Lushoto katika chuo kile cha kumbukumbu ya Sebastian Koloa. Na makucha ya NHC yaishia kwa Mbowe. Mwanasheria asema wadaiwa wengine sugu siku zao bado, wasababisha uharibifu wa mabilioni ya fedha. Ni gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu linavyoandika. Na gazeti Uhuru lenyewe, sitomvumilia atakayechezea amani. Uchaguzi mkuu umeisha na hatutakuwa na uchaguzi mwingine kwa sasa, ni wakati wa kazi, hivyo hakuna namna zaidi ya kutoa ushirikiano kwa serikali ili maendeleo yapatikane kwa kuwa hayana chama wala dini. Ni nukuu hiyo ambayo alizungumza Rais Dr. John Pombe Magufuli, ambaye pia yupo pichani hapa akihutubia wananchi kwenye mkutano wa hadhara katika uwanja wa Gombani ya Kale huko Chake Chake Pemba. Habari nyingine nasema Jamhuri yapinga vigogo NIDA kupewa dhamana, na bosi wa A2Z afariki duniani. Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya A2Z ya jijini Arusha Anuj Shah amefariki dunia. Ni gazeti hilo Uhuru linavyoandika katika ukurasa wake wa mwanzo. Tugeukie gazeti The Daily News ambapo habari kubwa inatoka kule Zanzibar, ambapo inasema Magufuli asisitiza amani Pemba. Ndivyo inavyoandika katika ukurasa wake wa mwanzo. Ndio habari kubwa ambayo pia inamuonyesha Rais Dr. John Pombe Magufuli akiweka shada la maua basi katika kaburi la hayati Dr. Omar Ali Juma ambaye alikuwa makamu wa rais wa serikali ya awamu ya tatu, Dr. Omar Ali Juma huko Pemba. Na habari nyingine ukiachana hiyo, wanasema vyuo vyasisitizwa kuongeza wataalamu katika sekta ya afya, lakini vile vile ushirikiano kimataifa ndio utaweza kusaidia kupunguza uhalifu wa kimtandao. Ndivyo linavyoandika gazeti Daily News katika ukurasa wake wa mwanzo. Lakini mawasiliano kuimarishwa Dodoma kwa ajili ya hiyo serikali ambayo sasa inatarajia kuhamia huko Dodoma. Tugeuze magazeti haya. Tazama kwa upande wa michezo na burudani. Kubwa zaidi, Taifa Stars Super Eagle katika vita leo ya kuonyeshana umwamba nani ni nani. Kumbuka hao wote walitoka sare katika mechi yao ya kwanza iliyofanyika hapa Dar es Salaam. Lakini Simba Yanga zenyewe sasa kuendeleza makali yake katika ligi itakaporejea. Lakini vile vile ukiacha habari hiyo, kuna habari nyingine nasema wachezaji wa gofu kutoka Arusha sasa na Dar es Salaam wao watwaa tuzo nyingi katika mashindano ambayo yalikuwa yakifanyika kule Gymkhana kule Arusha. Na mashindano hayo kumbuka yanaendelea pia mwishoni mwa juma hili. Tutazame sasa kwa upande wa gazeti la Uhuru, michezo na burudani. Stars uso kwa uso na Nigeria ni mchezo wa kukamilisha ratiba, lakini siachi Bongo Movie ni Steve Nyerere anasema hivyo. Steve Mengele huyo ambaye maarufu kwa Steve Nyerere. Lakini habari katika upande wa michezo na burudani, Tanzania Daima, mechi 4 VPL kupigwa leo ni mechi zingine ambazo wachezaji wake hapo katika timu ya taifa basi zenyewe zinaendelea leo ukiachilia.